Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ofisa habari wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara ameibuka na kulizungumzia tukio la Yanga kupewa penalti katika mchezo dhidi ya KMC uliofanyika kunako uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Manara katika postage yake ya Instagram aliandika, sisikii tena TFF na bodi ya ligi inatuonea na tumepumzika na zile kelele za kushangilia Tunisia. Kwangu mimi makosa ya waamuzi wetu ni changamoto zetu zile zile za kibinadamu. Kwa mfano hilo tuta ni human errors tu. Kisha akaweka emoji za kucheka huku akiwa ameposti ile video ambayo inaonyesha Michael Sarpong mshambuliaji wa Yanga akiangushwa katika penalty box na Andrew Vincent Chikupe, tukio ambalo liliwapatia Dar es Salaam Young Africans mkwaju wa penalty na kusawazisha bao katika kipindi cha kwanza ambapo KMC walikuwa tayari wamekwisha kutangulia katika mchezo huo. Ulikuwa ujumbe wa Manara, yeye ameweka wazi kwamba matatizo ya waamuzi hapa nchini Tanzania ni human errors, ni makosa ya kibinadamu ambayo yanaweza kutokea kwa mtu yoyote yule. Hata VAR zimekuwa zikikosea mara kwa mara tunavyoona kwenye nchi za wenzetu ambao wanatumia hizo video assistance referee, lakini pia bado zinaleta maamuzi ambayo ni tata katika mchezo wa soka. Kwa hiyo yeye ni mtazamo wa Manara, na so far amekuwa huwa hakosi jambo la kusema, na kama kawaida aliposikia Yanga wanataka kuishabikia timu ya taifa ya Tunisia kutokana na TFF bodi ya ligi kuonekana kuwakandamiza kwenye masuala yao, yeye Manara aliweka wazi baadhi ya sababu ambazo hatopenda Yanga waishabikie Tunisia, na akiweka wazi kuhusiana na mambo kama haya na sasa yeye amesema kwamba asikii tena hizo kelele za kwamba TFF bodi ya ligi zinawakandamiza Yanga mara baada ya matukio kama haya ya Yanga kuonekana pengine wako favored kwenye baadhi ya matukio ambayo yameweza kutokea katika mchezo iliyopita. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe wa Manara, alilitizama na yeye tukio lile akaona asipite patupu bila kutia jambo katika jambo hilo ambalo liliweza kutrend sana mara baada ya mchezo huo kumalizika, Yanga akipata ushindi wa idadi ya mabao 2-1 akifanya comeback mara baada ya KMC kuwa ametangulia katika mchezo huo. Kwa hiyo so far ndo taarifa hii kutoka kwa ofisa habari wa Simba, na wewe utanipa comment yako kama ulishuhudia tukio lile, unahisi ni mkwaju halali wa penalty ama unahisi mwamuzi kidogo aliteleza ama ni human errors, ni makosa ya kibinadamu kama alivyozungumza ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba. Uso mwingine ni Haji Sunday Manara. Tukiachana na story hizo, tunafahamu Simba Sports Club wao watakuwa na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Simba wataingia katika mchezo huo wakiwa wana kumbukumbu ya kupoteza bao 1-0 mbele ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga mkoani Rukwa. Kuelekea katika mchezo huo kuna stories nyingi sana ikiwemo surprise package ambazo za nyota wale ambao walikosa mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Kuna baadhi ambao inatajwa wamekwisha kurecover, wengine wamekwisha kurejea nchini kwa ajili ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, na inatayarishwa dozi kamili kwa ajili ya kuwapoza wana Simba kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa tumsikilize kwanza ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire, mzee wa kubwatuka, akiwabwatukia Simba Sports Club kuelekea katika mchezo huo, alafu kisha tutakuja pia kupata jumbe ya Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba, kuelekea katika mchezo huo, lakini pia updates ya vikosi kuhusiana na nyota wale ambao walikosa mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Je, wataukosa mchezo huu pia dhidi ya Ruvu Shooting ama ni wangapi kati ya wale ambao wameukosa mchezo dhidi ya Tanzania Prisons wako tayari face Ruvu Shooting ya Masau Bwire? Lakini kwanza hebu tumsikilize mwenyewe ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire.
Wafike Jumatatu hapa, tunakwenda kumwadhirisha mtu mzima kwa mara nyingine. Nadhani huko amejeruhiwa.
Amejeruhiwa.
Sasa kujeruhiwa kule maana yake nguvu imepungua, na watacheza na tension kubwa, na wanajua kabisa kwamba wanakutana na Ruvu Shooting, timu ambayo haina masiara, timu ambayo inacheza mpira unaoeleweka, na lengo letu ni kutaka kuonesha kwamba tunaweza. Sasa ili tuonekane kwa Watanzania kwamba tunaweza, lazima sasa tuanze na Simba Jumatatu.
Na hili nalizungumza sio kwamba natania au ni masiara hivi, ninamaanisha Jumatatu kazi wanayo. Kikubwa tu zile sheria 17 ziwekwe katika hali nzuri. Nadhani hilo likiwa hivyo, nina hakika mapema tu biriani wataiona kacholi. Yeah.
Yes, na huo ulikuwa ni ujumbe wa Masau Bwire kuelekea mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club ambao utafanyika siku ya leo Oktoba 26 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kama ulivyosikia kauli yake ya mwisho, amesema pira biriani leo litaonekana ni pira kachori katika uwanja wa Uhuru. Tusubirie ni kitu gani ambacho kitatokea katika mchezo huo, alafu updates zote na maneno yote ya Masau Bwire na waliojibishana wote sisi tutakuletea hapa, alafu utakuwa mwamuzi wa mwisho kuangalia je, Masau alichokisema mwanzo ndio kile ambacho kitatokea katika mchezo huo dhidi ya Simba Sports Club, mabingwa wa nchi, katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini kuelekea katika mchezo huo sasa, ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara pia amekuja na ujumbe mzito kwa wachezaji wa timu hiyo kuelekea katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Dakika kadhaa tu zilizopita, Manara amepost ujumbe huu na aliposti kikosi cha Simba na kuandika ujumbe huu: hakuna excuse leo, hakuna mpira una matokeo matatu. Kwetu leo mpira una tokeo moja tu, ni ushindi. Yes, we are champions na Simba ndiyo timu bora nchi hii. Lazima comeback yetu iwe ya kichampioni hasa, na waaminia wanaume, na mnajua ninyi mtafanya leo. Tunachofanya ni kuendelea kuwaombea Mungu. Ulikuwa ni ujumbe wa Manara katika kuelekea mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, akionekana kureflect kile ambacho mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakikizungumza katika mitandao ya kijamii, lakini pia akionekana kuweka msisitizo kwamba leo hakuna kitu ambacho Simba inahitaji zaidi ya alama tatu, lakini pia ushindi wa kishindo ndio kitu ambacho Simba inahitaji siku ya leo. Kwa hiyo ameomba mashabiki wengi wa Simba waendelee kujitokeza, lakini pia wale ambao wako mikoani na sehemu nyingine ambazo hawawezi kufika kwenye mchezo waendelee kuiombea Simba ili iweze kufanya vizuri katika mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini pia maneno haya ya afisa habari wa Simba yana reflect kile ambacho alikipost Clatous Chama siku kadhaa zilizopita kwamba comeback ambayo ataifanya Simba kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting itakuwa ni comeback ya kihistoria, kwani Simba huwa mara zote hayuko chini. Simba yeye huwa ananyanyuka hata pale ambapo anaweza kudondoka. Ulikuwa ni ujumbe wa Clatous Chama siku ya Jumamosi akielezea baada ya Simba kupoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, akawataka mashabiki wasilalamike, wasiwe down, wasifeel kama wamepoteza kitu cha kikubwa sana, bali wainuke na waweze kuendelea mbele, na comeback ambayo wataifanya itakuwa ni comeback ya kihistoria. Kutokana na updates za nyota ambao walikosa mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, bado Simba haijatoa kabisa kwamba kuna nyota fulani na fulani wamerejea, lakini zipo dalili za nyota ambao walionekana pengine kukosa mchezo ule kutokana na sababu mbalimbali. Ukipitia katika Insta story ya Clatous Chota Chama inaonekana tayari ameshatua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, lakini pia ukitembelea page ya Saleh Jembe, huyu ni mwandishi wa habari kutokea Global Media, lakini pia ni mhariri wa baadhi ya magazeti ikiwemo gazeti la Champion. Sale amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba Chama tayari amekwisha kutua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaweza kumuona Clatous Chama katika mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Chama alikuwa Zambia kushughulikia sakata lake la passport ama ile hati ya kusafiria, na inasemekana ameshamaliza taratibu zote na yumo katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Simba Sports Club baada ya kurejea katika viunga vya jiji la Dar es Salaam wakitokea pale mkoani Sumbawanga, hawajaposti kikosi chao kikifanya mazoezi katika uwanja wa Mo Simba Arena, na hiyo ni sababu inasemekana ni sababu za kiufundi na kuficha nyota ambao watakuja kucheza katika mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo inasemekana Chama yuko fiti na anaweza akaanza katika kikosi cha leo dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini pia Shomari Kapombe ambaye aliumia baada ya kugongana na Joash Onyango katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, inasemekana pia naye hakupata majeraha makubwa na leo tutaweza kumshuhudia akirejea katika kikosi cha kwanza sambamba na Meddie Kagere ambaye ilitajwa atakaa nje wiki tatu, lakini alionekana kuimprove mapema na kuweza kurejea kwenye kikosi mapema. Lakini pia nyota mwingine ambaye anatajwa Rejea ni Chris Mugalu ambaye naye aliumia dakika kadhaa kabla ya mchezo, lakini haikuonekana ama haikuthibitika kwamba injury yake atakaa nje muda gani, na inasemekana huenda akawa ni sehemu ya kikosi ambacho kitacheza mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting. Nipe comment yako, ni nyota gani ambayo unahisi leo atawainua Simba katika mchezo dhidi ya Ruvu Shooting?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.